Mtazamaji wa Laxy TV, imezoeleka kila siku tunazungumza mambo ya kimichezo na wanamichezo mbalimbali, lakini leo kidogo tumebadilisha upepo. Japokuwa niko na mwanamichezo, lakini nataka kujua mengi kuhusiana na yeye. Unamfahamu sana, akifahamika kwa jina la Mussa Kawambwa kutoka Azam Media. Yuko kwenye redio UFM, ni mtunguli sana kwenye mpira wa miguu Tanzania. Ligi Kuu Tanzania Bara ameanza kuishuhudia muda mrefu, uzoefu ni mkubwa, ni mchambuzi pamoja na utangazaji. Anafanya bora sana kwenye soko la habari. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, nyuma ya kamera amesimama Inos kupa picha ya ngavu kweli kweli. Hii ni Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele, usisahau hilo. Nazungumza na Mussa, una mengi ya kuyasikia kutoka kwake na utaenjoy sana mwanamichezo. Mussa, karibu sana.
Mambo vipi?
Bana, mimi mzima sana, sijui kwako siku imeendaje na
Salama, tunashukuru Mungu tuko vizuri, na mwanamichezo siku zote unaamka unakuwa fresh ili kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Kwa hiyo tuko sawa sawa, tunashukuru alhamdulillah.
sawa, tuanzie hapa. Mussa ni nani?
Mussa ni mtoto wa Kawambwa. Ya, ni mtoto wa mwisho Mziwanda katika familia yetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda michezo toka akiwa mdogo, au anapenda utangazaji toka akiwa mdogo. Nakumbuka mwanzoni huku mwa miaka ya 90 nilikuwa napenda sana kusikiliza vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo RTD, Radio 1. Nilikuwa napenda sana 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 kusikiliza radio kwa ujumla wake. Kwa hiyo nimekuwa hivyo, yani nimekuwa na kiu ya kuwa mwanahabari toka nikiwa mdogo, na kwa bahati nzuri sana mimi nimeanza kushuhudia hii mipira ya Ulaya ambayo tunaita ya Ulaya nikiwa mdogo kweli kweli. Nilipata bahati ya kuona hizi channel kama Super Sports kipindi hicho. Kwa hiyo mkiwa mdogo kabisa naona hizo Super Sports. So ilikuwa ni faraja kubwa sana. Unashuhudia kombe la dunia toka miaka hiyo ya 94 kuja mpaka 98 kwenda hivi. Kwa hiyo pia nao ilinijenga kuweza kuupenda mpira. So Mussa ni mwanamichezo, Mussa ni mpenda watu, unaweza ukasema pia ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Yaani ukiuliza najua mtu yeyote, moja kati ya sifa kubwa atakwambia mzee wa upupu ni mtu wa watu.
Umemzungumzia Mussa kiundani, alipotoka, alipokulia, kitu alichokuwa anapenda tangia akiwa mdogo. Nataka kumfahamu Mussa kwenye soko la habari ni nani?
Mussa kwenye soko la habari ni mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu katika sehemu moja ile ile. Kuna watu wengine wananiuliza, kwa nini usitangaze taarifa habari? Una voko, unaelewa? Una voko nzuri, kwa nini usitangaze taarifa habari? Kwa nini usifanye vipindi vya habari? Lakini natamani ningejikita zaidi na zaidi kuliko hata nilivyo sasa hivi kwenye sports. Kuna mtu anaweza kaniona kama vile kwenye sports nimeshafanya vizuri, lakini kiu yangu siku moja nije kusomea sports management, nichukue masters ya sports management, nisomee, yani nisomee zaidi administration, yani niwe ni administrator wa upande wa mpira wa miguu. Kwa hiyo sports kwa ujumla wake, napenda sana michezo. Napenda kustiki hapo kwenye habari zangu zote, kujaribu kutazama kwa miaka yote hii 15 nilokuwa kwenye tasnia hii, bado nimestiki kwenye habari za michezo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nakula na breathe sports katika mambo yangu. Nikiangalia hata kwenye page yangu ya Instagram ambayo ina followers karibia 500,000, lakini wale ambao nimewafollow 99% ni watu wa michezo.
Elimu ya uandishi wa habari ulianza kuichukulia wapi pamoja na uzoefu wake?
Kwa nature ya nchi yetu, elimu ya habari utaanza kuichukulia chuo kikuu.
Chuo gani?
Nimesoma Tumaini University pale Iringa, ambayo sasa hivi inaitwa University of Iringa. Yes, kwa hiyo mimi nimesoma pale miaka mitatu, Bachelor of Arts in Journalism. Kwa hiyo pale ndo nilipochukulia degree yangu ya kwanza. Kwa hiyo hapo ndo nikasema nilisomea kabisa elimu ya uandishi wa habari, lakini kwa sababu tayari nilikuwa nina ile kiu na ile touch, nilikuwa sikosi kumsikiliza Charles Hilary, sikosi kumsikiliza Julius Nyaisanga, Mungu amrehemu. Sawa, unakuja unasikiliza watangazaji mbalimbali, lakini baadaye hapa miaka 90 katikati wakina Abubakar Sadiki walikuwa wananivutia sana, nimewasikiliza sana, umekuja huku wakina Godwin Gondwe, unaelewa? Yani kwa hiyo tayari nilikuwa kama vile najifundisha ama najifunza kuwa mwanahabari kabla sijakwenda chuo kikuu, kwa sababu ile passion, naangalia natazama, nikiona kama ni Kiingereza nilikuwa kipindi hicho sifahamu vizuri, namuuliza mzee wangu, baba pale umeandika Manchester United have signed Paul Scholes for pounds nini. Kwa hiyo unaelewa, nilikuwa na ile wanasema mwandishi wa habari lazima uwe na kiu ya kutaka kujua kila kitu, uwe na una nusa, lakini uwe mdadisi. Yani kama mwanahabari sio mdadisi, unakuwa huna ile touch ya habari. Kwa hiyo mimi mpaka nakuja kufika chuo kikuu baada ya kumaliza kidato cha tano, I mean cha sita pale Kilimanjaro, Nilikuwa tayari kwa kiasi kikubwa nimeshakuwa mwanahabari. Kule nimekwenda kupata ujuzi zaidi na kupewa zile ethics za journalism.
Experience ya kazi ilianzia wapi?
Nilianza redio moja inaitwa Overcomers FM Iringa, ipo Frelimo kule Iringa. Nadhani haijahama mpaka leo. Kwa hiyo nilianzia pale Overcomers FM, nikafanya kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya hapo nilisajiliwa kwenda Ebony FM. Ya moja kati ya sehemu ambayo I'm so proud kusema ni Ebony FM kwa sababu ilikuwa ni breakthrough yangu kwenye career hii ya journalism. Ebony FM nimeanza 2011 mpaka 2014. Nikafanya pale, tukaiteka Iringa, nyanda za juu kusini, kwa kipindi kimoja kikubwa sana cha michezo kinaitwa Anga la Michezo. By the time nchi nzima ilikuwa ina kipindi kimoja kikubwa kipo Clouds FM kinaitwa Sports Extra. Ilikuwa ni kipindi cha taifa. Flagship ya nchi hii ya kwenye sports ilikuwa ni Sports Extra. Utakaa pale utawasikiliza pale akina Maestro, akina Shaffih Dauda, yaani kila mtu alikuwa anataka kuwasikiliza kipindi kina Alex Luambano na wengine ambao walikuwepo kipindi hicho. Lakini unajaribu kutazama kuanzishwa Anga la Michezo ambayo ilishafanywa na watangazaji mbalimbali kipindi cha nyuma, ila alivyoingia Twalibu Omari ambaye yuko EFM, Dr. Mua, nilivyoingia mimi pale na Yusuf Mkule ambaye sasa hivi yupo Wasafi, tuliteka sana nyanda za juu kusini, kiasi cha kwamba ilikuwa ikifika saa 3 watu wengi wa Iringa na nyanda za juu walikuwa na opt kusikiliza Anga la Michezo. Kwa hiyo ile nayo pia ikawa imenijengea jina kwa kiasi kikubwa. Na field yangu nilifanyia East Africa Television Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nafanya kipindi kinaitwa Five Sports, Patrick Nyembera host, producer Zaka za Kazi, huyu msemaji wa Azam FC. Yes, kwa hiyo nilifanya pale na ile pia nayo ikanipatia uzoefu, watu wakazidi kunifahamu, maana nilikuwa nasikika tu, lakini pale ndo mara ya kwanza naonekana kwenye television ilikuwa ni Five Sports. Kwa hiyo pia nikapita hapo. Nilipomaliza chuo 2014 pale Iringa, na nikafuatwa na Star TV ama Sahara Media Group. Tena especially kupitia radio inaitwa Kiss FM. Mimi ajira yangu hiyo kwenye Sahara Media Group ilikuwa direct kwenye Kiss FM. Nilianzia hapa Dar es Salaam Ada Estate, kipindi kile ofisi zao ziko pale kabla hajahamia Morocco. Nikafanya Januari 2014, mwezi March 2014 niliomba personally uhamisho nitolewe Dar nipelekwe Mwanza. Watu wengi walishangaa. Kwa nini unatolewa, yaani utoke Dar uhamie Mwanza? Kwa sababu kwenye maisha ya kijana ile ndo una kiu ya kutoka, wengi wanatamani kuishi Dar es Salaam.
Hata mimi nimeshangaa.
Yes, lakini kumbuka mimi nimeanza career yangu Iringa. Kwa hiyo haikunipa changamoto kwenda tena kuishi mkoani kama tunavyopaita, lakini kwangu mimi niliangalia fursa. Ahmed Ali ambaye ni meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba ndio mtu alionipokea pale katika michezo upande wa Sahara Media Group. Yeye alikuwa yuko upande wa Star TV. Kulikuwa kuna Sauda Mwilima, Tom Chilala pale na watu wengineo. Kwa hiyo nikaona kama nafasi iko finyu hivi, nikibaki Dar es Salaam nyota yangu haitong'aa. Kwa hiyo nikasema hapa ili ni shine, kwa sababu Kiss FM kipindi hicho pia ilikuwa ina operate kutoka Mwanza. Dar es Salaam mimi ndo nikafanya kama ndo mwakilishi. Nikasema kwa nini nisikakae, nisiende kule kule Mwanza nikakae na wenzangu? Mimi nataka kwenda Mwanza kwa sababu huku niko peke yangu afu niko mpweke. Alafu timu nzima iliyosalia iko Mwanza. Nikasema, nikamwambia Chiara Joyce, mimi naomba niende Mwanza. Kweli kweli nikaandikiwa pale uhamisho mwezi wa 3, mimi nikahamia Mwanza. Yes, nikaenda Mwanza nikajiunga pale, nikawa nafanya na kipindi kile 2014 World Cup ya Brazil, unakumbuka? Hilary Riami akanipokea akaniambia, bwana inabidi pia ufanye na Star TV hapa. Ah, kweli World Cup tutapiga hii. Mwezi wa 6 ile nikawa nafanya na Star TV, watu wakawa wananiona. Hey, jamaa anachambua bwana, bwana mdogo mmoja yuko pale. Hivyo ikawa nimefanya RFA nao akaniambia, kwa sababu si huko ndani ya kampuni moja. Rafiki yangu mkubwa sana ambaye alikuwa tunaishi nyumba moja, Renato Skiluvia Bizo, akaniambia inabidi pia RFA iwe na input hapa. Tena input yako ya sports iwe kwenye kipindi cha entertainment. Kilikuwa kinaitwa Showtime New Chapter. Nilikuwa napiga pale segment inaitwa Sports Page. Napiga pale, alafu mwisho nilikuwa namalizana kituko. Nilikuwa cha mwisho namalizana kituko, kwa hiyo nayo ikawa inabamba. So nilikuwa nasikika sehemu mbili, naonekana sehemu moja. Nasikika Kiss FM, nasikika RFA, naonekana Star TV. Kwa hiyo nikawa nazidi kugrow. Nimefanya kufika mwezi wa 9, kwanza mwezi wa 8 hapa. Mwezi wa 8 nadhani au wa 7, kama sikosei sana. Wa 8 wawe Maludi Kitenge akatambulishwa EFM. Usajili mkubwa kutoka Radio 1.
Watu Kitenge kajiunga na EFM, Kitenge kajiunga. Baada kama ya siku chache ama wiki, Katanga naye kajiunga na EFM. Nikaona timu kubwa hii. Mjini huku kukaa kumeshamiri, watu kelele, EFM, EFM, radio ya JD, unajua zile tetesi za mwanzo mwanzo. Bwana muziki unaongea anakwambia, basi kelele ni nyingi kwa sababu tayari tupo kwenye mitandao ya kijamii, Instagram huku unaangalia unasema hii radio kubwa hii. Kwa kweli nilimtafuta Maulidi Kitenge Instagram kwenye DM yake, nilimwambia brother, naomba unipigie, afu nikamwekea namba. Yule jamaa ni mtu mmoja ajabu sana. Sitoacha kuendelea kumsifia maisha yangu kwa sababu ni ngumu kwa ustaa wake. Alafu mtu tu akuwekee namba Instagram na kweli umpigie.
Wewe ulifikiria nini kusema hivi?
Yani si unajua ile unakuwa una kiu sasa unataka kwenda kujiunga.
Maana kiuhalisia mtu atakwambia brother, mimi naitwa fulani, nafanya kitu fulani, fulani. Wewe ukaenda direct weka namba upigiwe, ulifikiria nini?
Na hiyo imenijenga mimi. Mimi mtu akinifuata Instagram akiniuliza, akinianza kuniambia mambo mengi, mimi sijui nilikuwa na wazazi, sijui akafanyaje, huyu akamwacha, huyu akafanyaje, sijui ni nani. Yaani nikikosha na mkeka naweza nisikuconsider. Lakini tu ukiniambia tu brother, na shida na wewe, naomba contact zako. Wallahi nakupa. Waulize wengi ambao washafanya, nakupa contact. Kwa sababu namba yangu ya simu sio kitu cha siri sana kiasi hicho. Ukiitaka wewe Hussein utaipata either kwa kuniomba au kwa kuchukua kwa mtu mwingine. Yes, privacy of course inabakia tu kwenye nidhamu na mambo mengineo, lakini mimi nilivyompa vile na yeye nadhani pia kwa sababu ni mtu wa hivyo na nimeshafanya naye kazi, takuja kumbele kuelezea tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana hayo mambo ya maringo, hata kusikiliza panapokuwa na uwezekano atakusaidia. Maulidi akanipigia, akaniambia vipi? Kama mimi nataka kujiunga na hiyo timu. Kweli eh. Akaniambia tulia. Maulidi akaniambia tulia. Ha, ndani kama ya wiki Maulidi karudi. Bwana njoo, njoo tujiunge huku. Mimi nishamaliza kila kitu. Nikamwambia wewe sio kweli. Akaniambia njoo. Kabisa mimi huku bado nina mkataba.
Mlikuwa mnafahamiana?
Katufahamiani kabisa.
Uwezo wako aliuone wapi? Kwenye huko ambao ulikuwa unaonekana.
Ila nadhani katika vitu ambavyo nilivyowahi kuongea naye alisema uwezo mkubwa aliuona kwa kusikiliza kupitia Kiss FM. Unajua Kiss nilikuwa nafanya show ya saa 4. Mimi ndo producer, mimi ndo presenter. Kwa hiyo wachambuzi nilikuwa nawapigia watu mbalimbali akina Dr. Liki hawa, Barwani Muhuza nilikuwa nampigia kipindi kile iko BBC. Watu mbalimbali nilikuwa nawapigia. Show moja ilikuwa inaitwa Sports and Oldies. Watu wasikilizaji wa Kiss FM kipindi hicho watakuwa walikuwa wanakumbuka. Kwa hiyo ule uwezo ule wa kuweza kuhost ile show. Nakumbuka hata siku moja Shafi aliwahi kunipigia, Shaffih Dauda akaniambia tupo Arusha hapa na kina Mbwiga tunasikiliza hiyo show. Vizuri utajulikana, ukiwa ovyo watu watasema. Kwa hiyo naye pia ile trust ikawa tayari imeshamuingia. Lakini kumbuka pia niliwahi kufanya Field East Africa wakati yeye yuko Radio 1. Of course tulikuwa hatuna ile mahusiano ya karibu, lakini by any means najua atakuwa pia alikuwa ameona kuna kitu fulani. Kwa hiyo imekwenda nikajiunga na EFM Oktoba mosi 2014. Nikafanya EFM tukaanzisha, nilikuta tayari sports ilikuwa inaitwa eSports. eSports ilikuwa tayari imeshaanzishwa pale na kina Sudi Mkumba kipindi hicho, akina Francis Mwando. Kwa hiyo Maulidi akaingia pale na Katanga na mimi nikajoin pale. Kafanya eSports, ndo nilikuwa main mchambuzi. Mimi na Sudi Mkumba ndo tulikuwa wachambuzi. Nimefanya Bosi Maulidi siku moja akaniambia, bana nataka twende tuwe wakubwa zaidi. Nikamwambia kivipi? Akaniambia tunataka tuanze kipindi cha asubuhi. Tena kumbe tuko kwenye gari lake hivi tunatoka ofisini. Kipindi cha asubuhi cha sports. Nikamwambia haiwezekani. Mimi nilikuwa wa kwanza kupinga Sports Headquarters ianzishwe. Nilikuwa hainiingia akilini, yani kipindi cha asubuhi cha michezo. Tushazoeshwa huko vipindi vya asubuhi vya kina mama, wanawake na maendeleo, watoto, sijui jamii, mambo ya social. Nikamwambia, akaniambia itawezekana. Kwanza kuna mtu hapa anaitwa Oscar mzee wa kabla hata hajaitwa mzee wa Kaliua, sasa hivi anaitwa mzee wa Kaliua. Oscar rafiki yangu sana. Tumeanza maisha toka tukiwa Iringa huko. Wakati anaishi Mbeya, mara moja moja alikuwa anakuja Iboni FM. Mimi yeye na Mkule tulikuwa tunafanya anga la michezo. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu, nilikuwa namsikia BBC. Akaniambia nataka tumlete. Nikamwambia sawa, ajoin team sababu sisi tunahitaji kuwa na kitu kizuri. Kwa hiyo Oscar akawa anakuja kama mchambuzi mwalikwa. Akawa anafanya pale na sisi hivyo hivyo tukajoin mpaka mwisho wa siku akaajiriwa. Timu ikaongezeka pale. Tumekaa kidogo, akaniambia anahitaji presenter Na ambaye pia anaweza kuproduce. Yaani mtu ambaye ni presenter lakini pia anaweza kuproduce kipindi cha michezo. Nikamwambia kuna jina anaitwa Yusuf Mkule. Maulidi akaniambia, kweli anatokea Iringa ana uwezo? Nikamwambia ana uwezo, niamini mimi. Akasema mlete. Nikamleta pale Yusuf Mkule, akafanyiwa interview pale, akaonekana iko sawa sawa, naye akajoin team. Ikawa inaongezeka team. Ibrahim Masudi Maestro akaja pale. Timu inaongezeka hiyo. Umeelewa?
Heavyweights.
Heavyweights. Kwa hiyo ili ilikuwa tukija tukianzisha ile Sports HQ, iwe Sports HQ kweli. Kwa hiyo tulikuwa tuna Maulidi Kitenge, Omari Katanga, Kawambwa, Maestro, Mkule, Oscar Oscar, Sudi Mkumba, Francis Muhando, Panju ya Panjuani. Unaelewa timu fulani hivi ilikuwa ambayo ilikuwa imeshiba. Nadhani nchi ilitikisika. Sports HQ ilitikisa sana nchi, na mimi nikakabidhiwa jukumu la segment mbili. Segment ya kwanza nilopewa ilikuwa ni hisabati. Ya kipindi hicho alikuwa anaita mzee wa hisabati. Kujumlisha, kutoa, si unajua zile. Alafu segment ya pili nilokabidhiwa ilikuwa ni chakuchabo. Tetesi fulani za usajili hivi mnazifanya kidakudaku fulani hivi kama vile kweli kama sio kweli mnaleta uchale uchale. Nilikuwa nafanya pale na Maulidi Kitenge, yes, chakuchabo. Kwa hiyo tulifanya vizuri sana 2016. Nikirudi nyuma kidogo, wakati nasoma 2013 pale chuo kikuu, ndo nakaribia kumaliza chuo kikuu Iringa, nikapata tetesi kwamba Bakhresa anakaribia kuanzisha media. Nikana rafiki yangu mmoja, kakangu naye mwanahabari anaitwa Ali Kashushu. Akaniambia bwana, Bakhresa anakaribia kuanzisha media huko Dar es Salaam, vifaa vishafika bandarini, unaambiwa itakuwa balaa. Nikamwambia hiyo siku nitakuja kufanya media. Ipo siku aanzishe asianzishe, lakini akianzisha tu ipo siku mimi nitafanya hiyo media.
Utafanya
Akawa anacheka sana Ali Kashushu. Akaniambia bwana, wewe unajiamini nini? Nikamwambia wewe si umesema anaanzisha, na mimi nakwambia nikiwa hai ipo siku nitakuja kufanya hiyo media.
hiyo mimi. Currently upo.
Nipo Azam. Tena mara ya pili
Musa. Yeah. Uliondoka?
nimerudi. Kwa hiyo umeona.
Tutazungumza hilo. Musa, kuna utangazaji hapa, uchambuzi. Pick one. Unafanya vyote hivi, nataka kimoja. Kipi ambacho ni favorite sana?
Ase, kwa sasa hivi ni utangazaji. Kwa sasa hivi ni utangazaji. Unajua huko kote nilipokuwa nimepita huko, mostly nilipoanza kuchipukia, nilikuwa nina kiu sana ya uchambuzi. Nimeanza Overcomers kama mchambuzi. Na Overcomers hapa, sikukupa story kidogo. Overcomers ilikuwa pia commentator. Nilikuwa mtangazaji wa mpira mimi. Nilimpa wazo hilo bosi wangu wa Askofu Boaz Solo. Nilimwambia bwana, kwani tusitangaze hizi mechi za UEFA hizi? Ananiambia hizi za Champions League unaweza? Nikamwambia mimi naweza, niwekee tu vifaa ni connect hapa nipate ambience, mimi nitatangaza. Kweli kweli, ni mechi ya kwanza ilikuwa Madrid na Schalke 04 2010.
Kwa Kiswahili kwa pili.
Kwa Kiswahili nikawa natangaza pale. Anachukua Di Maria, anapeleka pale. Kwa hiyo kwa kipindi kile 2010 Iringa, mambo haya ya madishi kama DStv labda ambayo ndio ilikuwa inaonyesha kuonyesha Champions League ilikuwa bado. Yaani ilikuwa bado sana, yani Iringa 2010 hayo mambo bado. Kwa hiyo mtu kuliko kwenda kibanda umiza usiku wa riski labda maisha yake na usalama, alikuwa anaona ni bora asikilize Overcomers. Kwa hiyo mimi nikaa nakusanya kijiji. Kwa mara ya kwanza radio ilikuwa inapata message mpaka 500. Kutoka ile Mbula sijui, kutoka wapi Kihesa, kutoka wapi, yani maeneo mbalimbali. Bosi akajua kabisa hii kitu inalipa. Ehe, kwa hiyo tunarudi sasa kwamba, lakini bado still nilikuwa napenda sana uchambuzi. Ebony FM sikuwahi kabisa kuwa mtangazaji Ebony, yani kuhost chochote, na nilikuwa sitaki. Muulizeni Twalibu Omari atawaambia au Mkule atacheka sana. Nilikuwa mimi nasema mimi ni mchambuzi. Yani mimi nikitoka chuo na kufanya kazi yangu ya uchambuzi. Nilivyotoka Ebony kwenda Kiss FM sasa Sahara Media, mambo yakaanza kubadilika kwa sababu kule nilikabidhiwa mimi kama mimi. Kwa hiyo nikaanza kuwa producer, nikaanza kupata ile test ya kuproduce na kuwa mtangazaji kidogo kidogo. Sasa naanza sasa kutangaza, natangaza, natangaza. Kurudi EFM sikuwahi kuhost kipindi chochote. Wakati nimejiunga na EFM miaka yote, hata hosti Mkule sijui Kitenge, Katanga, Maestro nani, mimi ni mchambuzi. Kwa hiyo unaona, nikarudi tena kwenye sehemu ambayo nilikuwa najihisi kwamba niko comfortable zaidi. Fast forward, nilivyochukuliwa na Azam Media, nikarudishwa kwenye utangazaji. Na pale sasa ndo ile passion na hamu ambayo mpaka sasa hivi ukiniambia kati ya uchambuzi na utangazaji nasema bora niwe mtangazaji, nikaipata Azam Media. Nilipokutana na Baruani akaniambia Tena wewe ni mtangazaji mzuri hata wa kuhost vipindi vya michezo kwenye TV. Nikapewa Mshike Mshike Viwanjani
TV.
cha TV. Kana nafanya pale kama kutangaza, lakini nikapewa vipindi vya kuhost vya TV. Ilikuwa jukwaa la VPL kipindi kile. Nikapewa Viwanjani, sawa sawa. Nikapewa kipindi kinaitwa Kipenga cha Mwisho, umeelewa? Kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Soka Club kwa nafanya. Kwa hiyo nikawa najikuta kwamba nafanya vipindi vingi vya TV kama host. Nimefanya miaka 4, sikuwahi kuwa mchambuzi Azam Media. Nilivyotoka nimeenda Wasafi the same. Wasafi nilikuwa nachanganya kidogo, lakini uchambuzi nikawa nafanya, lakini nikaona sikuwa katika ile comfort zone. Yeah, nilikuwa najiona kabisa siko kwenye comfort zone kwa sababu tayari nimeshakuwa mtangazaji sana. Kumbuka wakati niko Azam nikapewa kipindi cha U Live cha UFM. Kwa hiyo pale nikawa tayari host kwa miaka hiyo yote. So I will pick utangazaji zaidi kuliko uchambuzi. Wachambuzi wako wengi, tumche Mungu.
Tuzungumzie move ya kutoka Azam kwenda Wasafi. Afu tukimaliza hapo tutazungumza ya kutoka Wasafi kurudi Azam. Nini kilikuwa hapo katikati?
Kuna muda kwenye maisha ukiwa kama kijana unahitaji kitu kinaitwa exposure. Na mimi huwa napenda saa nyingine kujoin vile vitu vipya pia nione vinakuwaje. Kama ile move iliyotoka Kiss FM kwenda EFM. Ndio hiyo hiyo Elon Drug. Nadhani kuna connection fulani mimi na Kitenge ambayo huwa ipo tu, yani he's my brother, unajua ni rafiki yangu brother, kwa hiyo hiyo connection ipo.
Sio sababu za mtonyo?
Hapana.
Mussa.
Si umetaka nikwambie ukweli? Yes, hapana. Sitaki kuingia into details sana, lakini haikuwa sababu ya mtonyo, lakini ilikuwa ni kuweza kupata ile exposure. Kuna vitu ambavyo unatamani ile saa nyingine uwe navyo, unasema hivi nikiwa pale siwezi kufanya hivi. Na mimi siku zote nimekuwa mtu ambaye napenda kuanzisha vitu vipya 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 hivi kidogo ili na watu wavifahamu. Nilipofika Wasafi nikaanzisha segment inaitwa Kibubu, Kibubu cha michezo. Umeelewa? Ile ilikuwa input yangu kubwa sana katika Sports Arena pamoja na Sports Court ya, kwa hiyo haswa Sports Arena ambayo Kibubu ilikuwa inaruka. Lakini pia nikaja na kitu kinaitwa Mzee wa Upupu. Yes, kwa hiyo tetesi za usajili nakumbuka kipindi kile 2020 nchi niliikamata hii. Nchi ilikuwa inatikisika ukisikia Mzee wa Upupu. Mzee wa Upupu kweli, yani ukiona pale taarifa kwenye peji pap, ujue kabisa hiyo ina 99% sahihi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vimendrag, yani kwenda kuungana na vijana wale tukimbize kimbize mji wa moto, unapiga kidogo mazoezi, lakini media ndo iko hivyo.
Wa moto.
Bosi wangu Dastan Tido Mwando siku zote anakwambia hawezi kumlaumu mtu yoyote, haswa katika age yetu ambaye anataka kumove, kwa sababu naye pia alisha move sana kiasi cha kwamba mpaka amepita huko RTD, sijui kaenda Kenya, BBC, mpaka leo yuko Azam Media, ameshazunguka sana. Kwa hiyo anakwambia huwezi kukaa sehemu moja miaka 50, miaka 60. Ukiwa mwanahabari umekaa miaka 50 kwenye media, kuna dalili ya kustaki ubongo kidogo, yani unakuwa kidogo hujapata exposure.
Ule nikurejea maelezo yako.
Ndio.
Umezungumza hapo nyuma kidogo kwamba Wasafi ulienda umefanya na ulikuwa kuna kitu fulani ufeel, yani ile comfort.
Yeah.
Yani haufeel kuwa comfortable pale. Sababu ilikuwa ni nini na nini kilifanya utoke Wasafi kurejea tena Azam?
Nimekwambia hapa kwamba uliniuliza hilo swali, nikasema sikuwa comfortable kwa sababu nilikuwa najiona kwamba nilikuwa nahitaji sana kuwa mtangazaji, lakini Wasafi wakaona zaidi mimi ni mchambuzi.
Mtangazaji.
Kwa hiyo nikajaribu kutazama. Unajua sometimes wanakwambia kila shetani na mbuyu wake. Nahisi mbuyu wangu upo Azam. Yeah, mbuyu wangu uko Azam. Kwanza ndo sehemu ambayo pia nimekaa miaka mingi kuliko sehemu zote. Umesikia journey yangu hii, si nilikuwa situlii. Lakini Azam Media nimekaa 4 years, 2016 Januari mpaka 2020 Januari. Sijawahi sehemu yoyote kukaa miaka mingi kiasi hicho. Close ilikuwa ni Ibon, ambayo Ibon ilikuwa kama vile hakuna namna, kwa sababu nilikuwa nasoma Tumaini Iringa. Kwa hiyo Ibon ilikuwa lazima nibaki pale. Sijui labda ingekuwa sikuwa sisomi, labda pia nilikuwa nishahama, lakini nililazimu miaka yangu mitatu yote niitumikie kwa sababu nipo chuo kikuu. Lakini kwa Azam, that's my home, I can call it. Kwa sasa hivi Azam ni nyumbani, na Naona kabisa hata mapokeo, unajua kuna muda kazi yako unaifanya watu wanaipokeaje, wana appreciate kiasi gani, ile appreciation unaoipata unaiona kwa kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana nasema pale ni sehemu ambayo anaweza nikafanya kazi na nikaona kabisa ni kazi ambayo inakuwa appreciated.
Kwa nini waandishi wa habari za michezo wengi hawatoki nje ya Tanzania kwenda kufanya kazi? Moja, uwezo mdogo; mbili, mchawi connection.
Inawezekana yote mawili, naweza nikasema labda, lakini unajua kila kitu ni misingi ambayo imejengwa toka hapo awali. Ni the same case ambao watu tunawahoji hata wachezaji, mbona waendi kutoa, watoke nje ya nchi, sio wafanye nini? Tukirudi kwetu sisi, ukiangalia vipindi vingi vya michezo ambavyo vinakuwa vinaandaliwa nje ya nchi, ndio walipokuja sasa, sijui tuiweke kwenye uwezo au connection au nini. Nchi sijui unaenda kama Botswana wanaongea Kiswana, yani vipindi vyao wanaendesha Kiswana, wewe unakuwa haupo katika hiyo nani. Lakini pia lugha ambayo labda pia sisi ambao tunaisoma, tuongee tu ukweli, hatujaimaster. Nazungumzia Kiingereza, yani vipindi vingine vinahostiwa Kiingereza huko, host anatakiwa ongee ile Kiingereza, sio cha kuungaunga, clear, yani ambao kama vile unavyotangaza kwa Kiswahili, 99% watu hawako comfortable na hiyo lugha. I mean hiyo lugha. So nadhani hizo ni sababu, na ukichanganya na hiyo connection inafanya watu pia na historia, yani mtu kwenda kutangaza. Wewe angalia watangazaji wengi wanatoka nje, wagosi wa kaya. Hata ukienda hapa nyumbani kwangu utakutana na jezi za kutosha za wagosi wa kaya. Nikiwa hata redioni sifichi, redioni wanajua, wanasikiza U Live wanajua. Mimi shabiki wa Coastal Union, wagosi wa kaya, na siipendi African Sports sababu ni mpinzani wetu.
Tumalize na haya mawili. Nitajie mchezaji wako mmoja ambao usha kumshuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara bora sana kwa kutokea. Mmoja.
Edbill Jonas Lunyamila. Yeah. I think tutachukua muda kidogo ingawa hakuwa kwenye kizazi cha television, eh? Yes, lakini I think he's the best, Edbill Jonas Lunyamila.
Watatu bora duniani.
Dunia nzima.
Watatu.
Of all time au kwa muda huu?
Of all time.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa mtu anaitwa Zinedine Zidane. Kwa hiyo Zidane siwezi kumwacha. Na hiyo kesi inakuwa ilikuwa inaulizwa kati ya Zidane na Ronaldinho nani bora? Mimi huwa siku zote namchagua Zidane. Gaucho alitupa kitu kizuri kwa muda mchache sana. Kwa muda mchache sana. Kwa hiyo huwa namtoa kwa sababu ya discipline na everlasting yake ilikuwa kubwa. Wasema ile longevity yake ilikuwa kubwa. Alidumu kwa muda mfupi. Sababu kaangalia Gaucho World Cup 2002 mpaka 2005. Huo ndo muda ambao, au 2006 pale alipochukua ubingwa dhidi ya Arsenal, hatukuona tena ule ubora wa Gaucho. Siwezi kumwacha Zidane ambaye alicheza vizuri kuanzia 96 mpaka 2006. Mwamba kwenye ubora alikuwa. Sio kwa namba lakini.
Ni wewe nataka watatu bora.
Sio watasema, ndio nasema sio kwa namba, ila Zidane na katika sababu umesema watatu. Wa pili wanajulikana hao wawili waliobaki, Ronaldo na Messi.
Hamna nyuma hata mmoja.
Yaani si wawili tu wamesalia. Zidane, Messi, Ronaldo. Hao wachezaji watatu mimi kwangu ukiniambia kuwahi kuwashuhudia bora, nitawachagua hawa.
Sawa, ukitoa utangazaji wa michezo, ni kategori gani nyingine unaweza kuifanya kwa ubora? Chap chap.
Mimi napenda sana movie aise. Watu ambao hawajawahi kufahamu. Napenda sana movie. Nilipokuwa mdogo walikuwa wananiita katibu wa Hollywood.
Hem, tupe ladha, unaweza?
Napenda movie, umeniambia category gani? Napenda movie kwa sababu huwa nawasoma, huwa naangalia. Kuna kipindi kinaitwa Mkanda kipo Azam TV.
Yes.
Kuna muda najua nakaa na belong pale. Na watania kina Moze, kina Ilham na Raja Mbogo na siku moja nitakuja hapa na mimi nichambue hapa movie. Napenda. Jana tu nilikuwa namwambia mke wangu, nikamwambia tulikuwa tunaangalia movie inaitwa High Voltage kupitia channel inaitwa Kicks kwa Azam. Nikamwambia hii High Voltage kuna mtu anaitwa Edu Mandoza. Huyu jamaa sijui yuko wapi. Alikuwa actor mzuri sana, ameact Donnie Yen na Mandoza. Nikaingia Google, nikamsearch. Nikasema hili nilipetaje? Kumbe Edu Mandoza alikuwa ni mayor huko Philippines, kwa sababu ni Philippines na Marekani. Amechanganya. Ukimwangalia hivi kama anataka kuja kwenye uzungu atakwenda kwenye Uchina kwa sababu amechanganya.
Kwa hiyo nikaanza kumsoma pale, kumbe Edo alikuwa meya, alikuwa sijui kiongozi wa siasa kule Ufilipino. Umeona interest sasa nilivyokuwa nazo. Nikamsoma mpaka mke wangu akaniambia, wewe hujamaliza tu kusoma hiyo nani huyo jamaa? Nikamwambia bado, kwa sababu sikuwa muda mrefu sijajua yuko wapi. Kwa hiyo nikaa nachimba. Niko hivyo. Mi na kaka yangu anaitwa Hasani Kawambwa, akitoka yeye ndo nafuata mimi. Tulikuwa tunapeana paka sign tune, alafu unasema ni movie gani? Anakaa anakwambia tinini dum dum tinini tin tin, anambia hiyo mbona hard target sijui.
Musa mlikuwa msomi.
Tulikuwa tunasoma, na nikupe tu siri. Ukitaka kujua tulikuwa tunasoma, kaangalia performance yetu tulivyokuwa primary.
Sawa sawa.
Kaka yangu alikuwa clever sana.
Sawa, tumalize na hili.
Kwa hiyo wala hayo mambo alikuwa yamsumbui ya kuangalia movie au hata mimi.
Sawa, tumalize na hili. Imekuwa ni kitu ambacho kinawasumbua sana mashabiki wengi wa mpira, kwa sababu hawa ni nyinyi ni watu ambao huwa mnasikilizwa na kwa namna moja au nyingine kitu kiongelewa kwenye redio, kwenye TV, mtu anaamini 100%. Mussa, uchambuzi ni nini? Kwa ufupi, uchambuzi ni nini wa soka?
Uchambuzi ni opinion ya kwanza.
Hivyo tu.
Ni opinion ya yule mtu ambaye anakwenda kukichambua, lakini achambue kwa fact. Usiwe unaleta opinion na kuweka uongo uongo. Wanaita siku hizi chupli chupli. Usiwe unaweka uongo uongo, hapana. Toa opinion zako za uweledi, sawa, ambazo hazipindishi ukweli, lakini pia za kitaalamu. Sawa sawa. Huwezi kuambiwa leo hii pamoja na mapenzi yako yote ya Simba au pamoja na mapenzi yako yote ya Yanga kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji anagaza. Sema hamna kitu. Mchezaji wa ovyo.
Utakuwa muongo.
Unanielewa sijui? Unasema Chama ni mchezaji mzuri. Hiyo fact hakuna mtu anaikataa. Chama hana kasi sana. Watu wanakubali. Chama anapiga pasi za mwisho kuliko mchezaji yoyote anapopata nafasi kwenye ligi hii. Watu wanakwenda wanaangalia wanasema hata takwimu hicho ndo tunachosema kwamba ni opinion yako, lakini usipindishe ukweli, ukae kwenye uweledi, lakini uchambue kitaalamu.
Mimi nakushukuru.
Asante sana Hussein.
Bwana huyu alikuwa ni Mussa Kawambwa. Umeenjoy sana kumsikiliza, ametoa madini mengi kuhusiana na historia yake ya kwenye tasnia hii ya habari, hususan masuala ya michezo. Mengi anayoyapenda, anayoyafanya kwa ubora, umeyasikia, umeenjoy sana. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, nahodha. Hii ni Laxy TV, subscribe, nyuma kamera ni Inos Town. Till next time, bye. Majirani!